Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out. They call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Mambo Mseto raundi ya tatu, mtu wangu, kama kawaida nipo na Ala C katika wasanii wa genge R&B ambao wanatikisa na wanakuja kutikisa 2017. Huyu hapa Mogope na ni moto wa kuotea mbali. Alright, muonekano wako mpya umevutiwa na kitu gani? Kitu gani kimechochea kwenye kubadilika? Maana naona ume come back kweli, pia ume come back hata kimuonekano you're not the same.
Aha. Naweza sema nilitaka a new image, ndo at least nimekuwa kimya kwa muda, so sikutaka nirudi yule Ala C watu walikuwa wamezoea, though nyimbo zangu ukisikiza bado ni zile zile,
Locks. Wamemzoea. Zile zile.
lakini mwonekano, mavazi pia kila kitu ni different, lakini Ala C ni yule yule.
Aha. Aha.
Mi husema I am still R&B genge.
Wewe ni msanii ambaye anafanya R&B genge.
Bas ba.
Okay, kuna jamaa wakati mmoja tulikuwa tumekaa naye naulizana. Unajua wapo wasanii wengi sana, unakuta kwamba kuna kipindi unakaa kimya, lakini ukikutana naye bado unaishi vizuri.
Yes.
Ukiangalia kama wewe umekuwa kimya, inamaanisha kwamba ulikuwa upigi show.
Niko.
Lakini mtu akutana naye unapendeza, unavaa vizuri, unaonekana na afya yako, unaonekana mtu una stress. Ukienda sehemu zingine unakuta kwamba msanii amepata mafanikio, wakati ambapo anashuka kidogo ama anapokuwa kimya, anaingia kwenye dawa za kulevya. Kwako binafsi, swali la kwanza ambalo ningependa kujua kutoka kwako ni how have you been surviving?
Too bad.
Uko na day job?
Naweza sema mziki ni broad sana, so si lazima nitoe nyimbo ndo niweze kufanya kama biashara. Though nyimbo ndo zinakuja kwanza, alafu zinafuatwa na biashara zingine. Inaweza kuwa mavazi, inaweza kuwa vitu nyingi nyingi. So hivyo mi nimekuwa kwenye hizo harakati za mavazi. Pia nimekuwa I'm proud kuwa associated na kampuni fulani ambayo inasaidia wasanii sasa hivi kwa shughuli za kimuziki za YouTube.
Okay. Okay. Aha.
So na feel nimekuwa ndani ya mziki, hata kama sijakuwa hapa frontline, nimekuwa nyuma ya wasanii wengi sana.
Aha. Aha. Okay.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo umekuwa ukifanya.
Kuna ba.
Alright, wengi wanaingia kwenye dawa za kulevya. Ushaishawishika katika maisha yako yote, whether in the past ama miaka, ushai kushawishika ama ukajipata kwamba umeingia katika vileo ama dawa za kulevya kwa sababu ya kukwepa stress?
Nishaikaa na watu ambao wanazitumia, but kiukweli ni sijawahi jipata kwenye hiyo temptation. Sijawahi jaribu kuzitumia.
Aha.
Ndio. Naweza sema growing up nilikuwa na good role models wenye walikuwa nakaa na wao, naona vile wanakaa.
Aha.
So sijapata hiyo temptation bado ya kujihusisha na ndio.
Dawa za kulevya. Okay. So kitu ambacho labda kinakupatia ile strength ya kuweza kuzuia such temptations na pia pressure inakuwa nini? Is it willpower ama what is it?
Naweza sema ni hiyo willpower, pia heshima, kujiheshimu, self respect, sijui kama nitaita hivyo.
Yeah.
Alafu pia kuna hiyo, nitasema mi ni mcha Mungu sana, labda watu hawajui hivyo, but naweza sema hiyo pia ni kitu ingine, nime grow up religious, so kuna vitu ambazo siwezi fanya.
Okay. Hawezi vifanya. That's very good.
Ndio.
Naamini ya kwamba wewe kama kijana pia unaweza kujifunza kutoka kwa Ala C anapojizungumzia. Nitakaporudi na Ala C atakuwa anazungumzia ujio wake mpya. By the way, Ala C ana kazi mpya, na kama unatazama TV basi inabidi ujiandae kuweza kushuhudia ujio wa Ala C kwenye runinga na kuja na mzuka wa hatari sana. Ala C yuko hapa hivi na ukimwona kwamba amekuja hivi hapa na muonekano mpya, najua kwamba pia kuna mapya.
Yes. Yes.
So what's the news?
Naweza sema the news ni sipotezi muda tena, nataka nikuimbie, naomba unisikie. Vita nyingi za mapenzi nimepigana juu yako, juu yako. Kama kuna kitu misipendi ni maneno ya vako, na niko mambo mseto.
So what's this? Hii ni sauti tamu sana.
Yes.
Na hii ina sound ngoma amazing sana.
Yes, nashukuru.
Hebu wagusie. Hii pia ilikuwa inspired na mambo fulani fulani.
Naweza sema hii pia ilikuwa inspired na mambo fulani.
Inaitwaje ngoma yenyewe by the way?
Inaitwa Wapi Nimuone.
Ilikuwa inspired na inaongea kuhusu uhusiano, relationship.
Yeah.
Kuna watu wataachana, kuna wale wengine wanacheza michezo zao sijui za wapi. So mimi kwa nyimbo ndo naulizaje, ako wapi nimuone. Hii pia ni nyimbo ambayo ni ya kujichocha ama ya
Kujipatia moral.
kujipatia moral that who is that better than me, nani huyo mnoma kuniliko, ajitokeze.
Ajitokeze.
Sasa mimi nauliza ako wapi nimuone, na ilikuwa inspired true story.
Aha.
Nilikuwa na mpenzi wangu fulani, alafu
I say, umeachwa sana.
itabidi nianze kuachana. Nilikuwa na mpenzi wangu fulani, alafu ndo akakuja. Actually yeye ndo alikuwa anasema ameasikia fununu mtaani that mi kuwa na mwingine kwa kando, mi kuwa na fulani fulani. So maneno yake ilikuwa hayo, niambie nijue kama utabaki nami ama kuna mwingine aliye zaidi yangu mi. Hayo ndo maneno yalifanya niandike hiyo Wapi Nimuone.
Yeye ndo alikwambia maana mpenzi wako.
Yeye ndo aliniambia niambie nijue kama kuna mwingine aliye zaidi yangu mimi, wapi nimuone.
Sasa wewe ukamjibu vipi alipokuambia hivyo? Kwa sababu ni true story. Ulimwambia yupo?
Hakuwa, so ni ndo hiyo sasa.
Ulisingiziwa? Majirani wana wivu hao.
Majirani hao.
Tena ni wale wale jamaa walikuwa wanakuzungumza vibaya, mimi nawashu.
Huenda ikawa.
Ni wale wale jamaa. Wale sijui wanakutafuta sana wale jamaa mtaa. Itabidi uhame mtaa.
Hiyo mtaa itabidi tuhame. But all in all ni vitu zinafanyika kwa relationship. Kuna watu huwa hawaaminiani zaidi. Hata labda unampenda mpenzi wako na hata labda hauna chochote nje, lakini anakuwa na ile feeling that bado hakuamini, hakuna hiyo trust.
Very true. Dhana. Dhana tu.
Ndio hiyo sasa. So ni kitu inafanyika, na ikikufanyikia uliza mwenzako, niambie kama kuna mwingine aliye zaidi yangu mimi.
Okay. Aha.
Ndio hiyo, unajichocha.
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 Wapi nimuone? Sasa kwa sababu ya muda sijui unawaambiaje mafans wako? Tukimalizia.
Tukimalizia nitawaambia hivi that niko hapa, siendi popote.
Aha. Naam.
Tuzidi kusonga mbele.
Aha.
The hashtag is ni wapi nimuone Ala C, wapi nimuone Ala C.
Okay.
And vile unajua Tuva, nikikuja live on Mseto sikujangi mkono tupu.
Naam.
So wanifuate on Twitter, on Instagram at Ala C Genge.
Aha. Aha. Aha.
Alafu hashtag ni wapi nimuone Ala C.
Aha.
Kuna mazuri hapo.
Okay.
Kuna mazuri.
Mfollow uweze kupata hayo mazuri.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.